Wameweka big no katika ushuhuda ya mtumishi kwamba baba aliombea mtungi ya gesi, not aliombea, alipuliza mtungi ya gesi ikajaa.
Yes. Yes.
Ni vitu mbili tu. Kwanza unaona jinsi gani ambao watu imani yao ni ndogo, alafu pia kitu kingine ambao unaweza ukaona hapo ni kwa namna gani ambavyo shetani amefanikiwa kukamata fikra za watu nyingi. Unaona hii? Hii ndio kitabu kitakatifu. Humu ukisoma hii Bible kuna shuhuda nyingi na kubwa kuliko ambayo amefanya Pastor Tony.
Yes. Watu walisimamisha jua na mvua.
Kupitia hii tunasoma kila kitu.
Yes.
Kupitia hii mtu alinyosha fimbo, bahari ikagawanyika.
Ndio.
Alafu watu wakavuka. Alafu waliofuata wote wakamezwa na bahari. Through maandiko katika Musa. Yaani leo hii inakuwaje wewe unashangaa mtumishi wa Mungu kupuliza mtungi ya gesi wakatumia siku? Maana yake watu tunao imani, imani yetu ni ndogo sana. Na sio tu imani yetu ni ndogo, lakini pia tumeruhusu shetani aweze atawala fikra zetu. Yesu alisema atatuachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha sisi kufanya ishara na miujiza kuliko hata ambayo yeye aliweza kuifanya mikubwa. Bado hatujafikia level ya kufanya miujiza hata ile ambayo Yesu alisema tunaweza kufanya. Muujiza wa kujaza gesi na kupuliza ni muujiza mdogo sana.
Lakini
Ni mdogo sana, na pengine sema kwa sababu ya kiwango yetu ya imani, lakini ingekuwa tayari sisi tumeshakuwa na kumuona Roho Mtakatifu katika kuruhusu kuona Roho Mtakatifu katika ukubwa, pengine tungekuwa tumefikia level hiyo, hata mtumishi huwa asingeutumia kama ushuhuda wa kuwafanya watu waweze kuamini katika Injili. Kwa sababu kitu alikuwa anazungumza pale, lengo yake kuu ni kuweza kuwaambia watu kuwa Mungu anatenda.
ndio.
Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya utapeli kupitia jina la Yesu.
Tueleze sasa kivipi?
Hakuna. Yaani ukiona mtu anatumia utapeli kupitia jina la Yesu, lazima Mungu aifunge hiyo huduma. Mungu hawezi kuruhusu yeye akatukuzwa tofauti kupitia jina yake. Never. Jaribu kuchunguza katika wale watumishi ambao kwa sababu hata wewe nimesikia umesema wako, wale watumishi ambao walikuwa kwa njia za panya, au tunaweza tukasema labda fake pastors, walishia wapi? Hivi tunavyoongea leo hawako tena. Lakini mtu ambaye anafanya injili, mtu ambaye anamsifu na kumtukuza Mungu wa kweli, huduma lazima iwe kubwa. Ukiangalia watumishi wakubwa sana sasa hivi hapa Tanzania ambao walifanya huduma, angalia jinsi zilisimama. Tanzania palikuwa na mtu anaitwa Moses Kulola.
Yes, Moses Kulola.
Ha? Moses Kulola amehubiri injili, leo hii ametuachia EAGT. Angalia watu kama Kakobe amehubiri injili, ametuachia leo hii Full Gospel Bible Fellowship. Huduma imesambaa Tanzania yote. Angalia watumishi wa Mungu kama Gwajima amehubiri injili, mpaka leo huduma ya ufufuo na uzima ipo. Angalia leo tuna mtumishi kama nani? Boni Mwamposa. Mpaka leo naweza nikasema ndo mtumishi ama ndo mwenye kanisa ambalo Tanzania yote linakusanya waumini wengi kwa ibada hii.
Moja.
Anakusanya waumini zaidi ya 50,000 kwa ibada.
Okay.
Kanisa ipi inayokusanya hivyo? Sasa unaweza ukadanganya watu 50,000 kila wiki. Manake kama ibada ya kwanza unakusanya watu 50,000, ibada ya pili watu 50,000. Unaweza ukadanganya watu laki, na kesho akarudi na kesho kutwa na kesho kutwa.
Kuna muda.
Taki katika masuala ambayo yanahusu Mungu, chapa kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia katika hii ambayo imetokea, shetani amejiinua katika hichi ambacho kinaendelea. Sio kwamba kuharibu huduma ya Pastor Tony, sio kwamba kufanya kuharibu kitu gani pale, ni kuharibu
Kanisa.
kanisa, kumharibu Yesu Kristo, kutuaminisha kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kututendea sisi muujiza. Yesu ana uwezo wa kutenda muujiza. Ezekieli alitabiria mifupa zile mtu mifupa zimeshaisha. Mungu akamwambia tabiria, akatabiria ile mifupa zikageuka kuwa mtu. Itokee leo.
Kama tu ya kupuliza gesi tunaona kwamba ni kitu. Alafu mtu ambaye kwa nini uamini anakuambia ni kitu ambayo haiwezekani. Kwa akili ya kawaida ni kweli kitu haiwezekani. Sasa hii uchukue hapa mtungi ya gesi ujaze upulize, hamna kitu ambayo inaweza tokea. Hamna kitu ambayo inaweza kutokea. Lakini kwa neno la Bwana kati ya kitu ndogo sana sana kuliko kawaida. Lakini sasa shetani ameingia hapa kwa sababu ameona hii itawabadilisha watu wengi kuamini katika nguvu ya Kristo na kuokoka. Ameamua sasa na yeye kuingia katika hii vita kuwa front, kuwafanya watu wasiamini. Anataka kutuaminisha ni kwamba hakuna kitu ambayo inawezekana. Mbona watu tunaona wanaenda kwa waganga na wanatuaminisha kwamba vitu zinawezekana. Tuna watu nyingi sana ambao wanaamini katika hizo mambo zaidi, kitu ambayo binafsi inaniumiza sana. Na unajua mimi siwezi amua tu kwa mtumishi wa Mungu. Mungu ni yeye ndo anakuita.
Yes.
Natamani siku Mungu aniite mimi niwe mtumishi. Nikiwa mtumishi, na kwa sababu kila mtu anaitwa kwa namna yake. Kuna wengine wanaitwa kwa ajili ya kuwakomboa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa, kuna wengine wanaitwa kwa ajili ya kuwafungua watu waliofungwa uchumi, kuna wengine wanaitwa. Mimi Mungu natamani aniite katika kuhubiri injili ya wokovu kaka. Basi niwahubirie watu wakaro wa nani waamini katika Kristo yote.
Asante sana. Yeah.